Bana, zile shughuli ambazo kila siku tunapiga kelele na kuongea mtaani kwamba tunaenda kuhakikisha burudani zinaenda kudumishwa vizuri, lakini kuhakikisha pia tunawataarifu wa Tanzania kwamba kiwanja pekee ambacho kinaweza kikafanya vizuri na kikakufanya uwe mtu mwenye amani na furaha siku zote, basi ndo hapa sasa tuko King G. Kama nilivyowaambia ni kwamba ni miaka 5 ya King G ambayo tunaenda kufanya anniversary katika kiwanja hiki kesho tarehe 20, maeneo haya hapa Jumamosi fulani amazing. Ni kuanzia saa 2 asubuhi mapema unakuwepo hapa kwa ajili ya kwanza ratiba zetu. Ratiba iko hivi, mapema kabisa saa 2 tutakutana hapa, na baada hapo tunaenda kuelekea katika shule tatu ambazo zinaenda kutolewa msaada, kwa maana kwamba zinaenda kutolewa vifaa vya wanafunzi kwa wanafunzi ambao hawajiwezi. Lakini baada hapo ni kutaarifu tu kwamba tutarudi hapa, tutaendelea na ratiba kama ilivyo ada kwamba tutaanza kabisa na nyama choma, lakini pia tutakuwa na keki kwa ajili ya mashabiki wa Simba na Yanga, na baada ya hapo tunaenda kula chakula cha pamoja, kwa maana kwamba wafanyakazi wa King G pamoja na wale wateja tutakuwepo hapa tunakula chakula cha pamoja. Na kumbukeni tu kwamba haya yote yamedhaminiwa na Lukungu Solar and Supply ambao wamedhamini mchongo mzima wa burudani. Lakini kumbuka pia kwamba ma DJs wote watakuwepo hapa wanaliamsha, na waambieni tu kwamba ni ma DJs zaidi ya 5 watakuwepo. Kwa hiyo imagine kesho itakuwaje. Sasa sisi tutakuwepo hapa mapema kabisa, lakini tutaambatana pamoja kuelekea pale katika shule ya msingi Jangwani Kizwite na shule ya msingi Kiwelu, ambapo tutakuwepo tunaenda kutoa vile vifaa vya matumizi vya wanafunzi shuleni. Sasa kesho burudani ni kubwa sana. Kuhakikisha unapiga kodi zako vizuri, unajipanga fresh, alafu tunakuwepo hapa, picha zitakuwa zinapigwa hapa, red carpet na kila kitu kitakuwa kinaeleweka mazingira hapa. Bosi ndo kasema we ni nani upinge. Tutakutana kesho mapema kabisa, sio bana? Nitapiga story na watu wawili watatu angalau, lakini pia tutakutana na manager ambaye anahakikisha michongo yote inaenda sawa hapa, alafu tuzungumze wao wamepanga vipi kuhusiana na ratiba ya kesho. Mimi naitwa DJ Mwasa, naitwa Ushuani Media. Twenzetu tuongee na watu wawili watatu, baada ya hapo taenda kukuletea za kitaa.
Kwa jina naitwa Joseph Anderson Chamlomo, ni General Manager King G. Kiukweli kwanza nataka niwatoe shaka, yaani sisi tumejipanga, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tumejipanga kuwapokea watu, watu waje wasiogope. Wakija hapa watapata eneo, kila kitu na huduma tumejipanga. Kwa hiyo cha kwanza, wafanyakazi wote, idara zote tumejipanga kwa ajili ya hili jambo. Yaani kwanza kwa kifupi kwamba kesho tuna activities nyingi sana zinafanyika hapa King G. Sawa. Na tukio kubwa sana ambalo litafanyika ni King G, uongozi wa King G na wafanyakazi wote wa King G tunaenda kutembelea baadhi ya shule za msingi kama shule tatu, ikiwepo shule ya Jangwani na Kizwite. Sawa. Lengo la kutembelea hichi kitu kwenda kutoa vifaa mbalimbali kwa wanafunzi ambao wanatakiwa mahitaji maalum. Kwa hiyo hicho pia kinatufanya kwamba sisi tumejipanga. Sawa? Na pia tunajaribu kurudisha fadhila kwa jamii kwa ajili ya nchi ya kusapoti kitu kama hicho. Na pia tunajaribu kuwaonyesha King G Bar ni taasisi kama taasisi zingine ambazo zina michango mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo of course tumejipanga kwa hivyo vitu. Baada ya hapo kuna mambo mengi yanaendelea. Kuna issue ya chakula kuanzia saa 6 mpaka saa 7 watu watakuja chakula. Tumejipanga kuwalisha watu chakula kuanzia staff wote na wateja, yoyote yule atakayeingia hapa atapata chakula.
Atakula.
Kwa hiyo kwenye swala la chakula tumejipanga vizuri, kwenye swala la huduma tumejipanga vizuri, kwenye swala la mziki, kwenye nyama choma huko, kila kitu tuko sawa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na pia tuna morali sana kwa sababu tumejipanga.
Sawa sawa. Bana, mimi nikushukuru sana manager.
Asante.
Nikiwa na shida yoyote nitakuona wewe.
Hamna shida. Karibu.
Haya. Bana, huyo ni manager wa King G Bar and Lounge ambaye alikuwa anajaribu kutuelekeza mipango na mipangilio ambayo inaendelea. Sasa bado anaendelea kupiga story na cho basi, naendelea kupiga story angalau na wafanyakazi wa hapa. Kazi ni nyingi sana hapa. Kuna watu ambao wana system ya kamera tu, alafu kuna mtu ambaye yuko kwenye system ya mziki tu. Kwa hiyo mimi sitokwambia huyu ni mfanyakazi gani, huyu ni nani, huyu ni nani. Ila nakwambia wafanyakazi wote kesho tunakula bure na mimi nikiwemo. Bana, kwema?
Kwema, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Loveness.
Loveness.
Ndio.
Jina zuri. Ukiwa mmoja kati ya wafanyakazi wa King G, kesho tuna issue kubwa kabisa anniversary ambayo inafanyika hapa kuanzia saa 2 asubuhi. Pengine wewe umejipanga vipi mama?
Mimi sina cha kusema, nasema tuje tu karibuni sana, tutapokea vizuri, hivyo tu.
Pengine swala la burudani. Swala la burudani tumeambiwa King G huwa linaongoza sana.
Hebu zungumza kidogo burudani za hapo ndani.
Mambo ni mshikile shikile.
Shikide shikide. Utakuwepo lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mimi nipo, karibuni.
Unawaambiaje watu ambao wanapanga kukosa na kutazama sasa hivi?
Yaani hiyo issue hiyo si nisemeje. Ila tu mnakaribishwa wateja wote, kwa karibuni King G yetu, tunawapenda.
Okay. Asante.
Mimi naitwa Saidi Shabani. Mimi nahusika na mambo ya kuwasha ma TV na
Okay. Bana, hongereni sana. Kesho tuna mechi kwanza ya Simba, lakini pia tuna issue nzima ya miaka 5 ya King G. Pengine unawaambia nini Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawaambia tu waje hapa uwanjani. Waje watazame, watusapoti.
Okay.
Kwa ndo hivyo, mambo yapo mengi, burudani zipo za kutosha, chakula kipo. Tunaomba tu waje, tuungane nao, watusapoti. Ndio hivyo.
Bana, nakubali sana brother.
Sana sana.
Pamoja sana. Ai. Bana, bado niko King G, lakini kesho ndo kama hivyo ulivyosikia. Mimi sina mengi sana, chochote ambacho kitajiri mimi nitahakikisha na kuletea moja kwa moja kupitia kurasa zetu ambazo ziko hapo tu. Kama upande wako wa kulia unasoma hapo TikTok, Instagram, YouTube, tunafahamika kama Ushuani Media. Endelea comment, kulike na kusubscribe. Bye bye.